Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nakuja na topic isemayo usisahau kushukuru. Usisahau kushukuru. Hili ni neno dogo sana, lakini ni lenye maana kubwa na lenye uzito. Watu wengi hufanya jambo bila kushukuru. Watu wengi hufanyiwa jambo bila kushukuru. Watu wengi sana wanayaona mambo mengi yanayosaidiwa, lakini nao huyachukulia kama ni jambo la kawaida. Kuna mtu unaweza ukamsaidia na asikwambie hata asante. Mtu unaweza ukamsaidia asiseme shukrani, badala yake anaweza akakulipa maovu badala ya wewe kukupa shukrani. Shukrani ni neno zuri sana. Kushukuru ni jambo la muhimu sana. Kwanza mshukuru Mungu wako kila unapoamka. Hili jambo lazima ulifanye kila unapoamka asubuhi. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu. Mungu anatugaia mambo mengi sana. Mungu anatupa vitu vingi sana. Hebu fikiria, Mungu ametupa pumzi ambayo tunaweza kupumua na kuivuta hewa safi na kuitoa hewa chafu. Hili lote ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeye ndiyo mwenye uwezo na yeye ndiyo mwenye maamuzi ya kutupa sisi riziki ya kila siku. Angalia, tunaweza kula, tunaweza kunywa, tunaweza kuoga. Hivi vyote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tunalala usiku, hatujui kinachopita nje, lakini tunaamka asubuhi tukiwa salama. Kwa hiyo tunapokucha asubuhi lazima umshukuru Mungu. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, kumbuka kuwa umepewa nafasi nyingine ya kuiona siku mpya, hasa pale unapoamka asubuhi. Kuna mambo ambayo hujayapata bado, lakini bado Mungu amekupa pumzi. Mungu amekupa afya, Mungu amekupa nguvu, Mungu na ana nafasi ya kuendelea kupambana na wewe kadiri unavyoendelea kuishi hapa duniani. Basi usikubali kila kitu kiwe sawa ndipo ushukuru. Hapana, shukuru hata ikiwa kwenye mapambano. Shukuru hata ukiwa hujui kesho itakuwaje. Shukuru kwa sababu bado kuna nafasi ya kujaribu tena. Kila jambo unatakiwa ushukuru Mungu, kwa sababu nafasi yako ya kuendelea kushukuru bado ipo na nafasi yako ya kuendelea kupambana bado ipo. Na kila unapolala mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukulinda siku nzima. Hebu fikiria, siku nzima umeamka, umezunguka, umepishana na magari mangapi, umepishana na bodaboda wangapi, umepishana na visa, vituko na mikasa na magomvi ya aina ngapi. Hivi vyote ni jambo la kumshukuru Mungu pale unapofikia sasa ni muda wa kulala. Shukuru asubuhi pia, shukuru mchana na shukuru kabla ya kulala. Hivi vyote vinatakiwa wewe uwe na shukrani kwa Mungu. Umshukuru Mungu asubuhi unapoamka. Umshukuru Mungu pia mchana unapofika. Mshukuru yeye, maana ndiyo amekufikisha hapo ulipo kwa mchana huu. Na umshukuru Mungu pia kabla ya kulala. Haya ni mambo mazuri matatu ambayo wewe unatakiwa kuyafanya, kushukuru muda wote. Shukuru asubuhi, shukuru mchana na shukuru kabla ya kulala. Maisha yanaweza kuwa magumu, lakini moyo unaojua kushukuru haukosi sababu ya kuendelea kuwa na matumaini. Unaona maisha ni magumu, ni kweli, lakini moyo wako ukiwa na lengo la kushukuru, basi tambua kwamba Mungu atayalainisha hayo yote na kuwa kitu laini kabisa, na Mungu atakupa matumaini ndani ya moyo wako. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo ulipo. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hali unayopitia leo. Ni mapito tu. Tambua hata Mfalme Daudi alipewa majaribio mengi sana na akashinda. Kwa hiyo hata wewe mshukuru Mwenyezi Mungu. Life is a short and life is nothing without knowledge. Kumbuka kuwa maisha ni mafupi na maisha hakuna kitu kama hakuna ufahamu. Haya ni machache ambayo nilikuwa nakupa leo kwa ajili ya neno kushukuru. Kushukuru ni neno kubwa sana katika maisha yako. Unapofanyiwa jambo, mshukuru. Binadamu mwenzako anapokutendea jambo zuri, basi mshukuru. Unapolala asubuhi, unapoamka, mshukuru Mungu. Unapopanda gari na ukashuka salama, mshukuru Mungu. Wangapi wamepanda magari lakini hawajafika wanakotaka kwenda? Ujue kumshukuru Mungu ni jambo la msingi sana, na kumshukuru Mungu ni kama tiba katika moyo wako. Kila mtu anayetembea na shukrani ndani ya moyo wake huwa na matumaini ya kufanya jambo pasipo kusita au pasipo kusumbuka na jambo lolote. Hii yote ni kwa sababu ya kushukuru. Mwisho kabisa, ningependa nikwambie mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa nyakati zote. Mshukuru Mungu mchana, mshukuru Mungu usiku, Mshukuru Mungu umemaliza kula, kwa kuwa umepata riziki na umekula salama, umemaliza, hujapaliwa na wala haujatokewa na kitu chochote. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ni mkubwa kwa kila jambo. Usisahau kusubscribe hapo chini ili tuendelee na mada nyingine inayofuata.